Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dani Kaboma, Icon TV CEO. Na nachukua fursa hii kuwatakia Waislamu wote duniani, all over the world, Ramadhan Karim.
Ya Habib, Ramadan, Ramadan.
Yoyote. Viongozi wetu wanafanya kazi vizuri. Kwa sababu ndugu mwandishi, elewa sasa kwamba wapo wenye viti wa mitaa ambao hawataki watendaji. Sasa yeye anaamini kwamba mtendaji ni wa chama tawala, hataki chochote. Kwa hiyo huyo anapoteza ramani tayari, kwa sababu unapomkataa mtendaji wa mtaa, unapomkataa mtendaji wa kata, hoja yako itafikaje kwenye vikao vinavyohusika vya maamuzi? Hoja yako ya kiserikali itatatuliwaje kiserikali? Kwa hiyo kimsingi siasa mimi siiondoi na maendeleo, lakini tu nawasa tu wenye wenzangu kwamba wajue kwamba wananchi wanahitaji maendeleo, na maendeleo yanaanza na mazungumzo, na mazungumzo yanafanyika kwenye mikutano ya hadhara. Kwa hiyo usipokaa mikutano ya hadhara utalalamika tu, lakini kama wananchi wamekubali kwa mkutano wa hadhara wakajadiliana, nadhani maendeleo yanapatikana na tutakuwa tumemsaidia Mheshimiwa Rais, tutakuwa tumesaidia zaidi hasa sisi wenye viti wa Chama cha Mapinduzi kutekeleza zaidi ilani ya uchaguzi kwa vitendo. Kwa hiyo mimi sikubaliani kabisa na kwamba yani kwamba watendaji wananyanyasa viongozi wa vyama vingine kwamba kwa sababu ya siasa, lakini waelewe tu kwamba siasa kwanza haitatokana, haipingani na maendeleo, lakini ukiendana na misingi ya kisheria, ukifata utaratibu, ukakaa vikao vyako vya kitaalamu, kwa sababu kikao kinachokubalika kisheria ni kile ambacho umekaa na mtendaji kama katibu wa kikao cha kamati. Ukikaa mkutano wa hadhara peke yako tu, huo ni mkutano tu. Lakini kama umekaa na mtendaji wako, ndio mkutano wa hadhara unaozungumzwa. Utapeleka hoja zako kwenye kamati ya maendeleo. Ukawa na tatizo utawasilisha kwenye kamati ya usalama ya wilaya. Tena kama sisi mkuu wetu wa wilaya yuko sharp, ukipeleka hoja yake inatekelezwa kawaida. Una hoja ya kimaendeleo, unaenda kuona wataalamu halmashauri. Mimi naona mambo yote yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ni wale tu wachache ambao wamekwenda katika kuongoza katika serikali za mitaa kwa mawazo tofauti. Kwa hiyo kama alikwenda kwa kujipatia kipato, kwa kweli serikali za mitaa huwezi kupata chochote zaidi tu ya wewe kujitolea na kushawishi wananchi wakubaliane na hoja za kutekeleza malengo yako ili hatimaye jamii ibadilike kimaendeleo.
Sawa sawa. Ukiwa kama kiongozi wa mtaa, labda unazungumziaje kuhusiana na rai yako kwa upande wa siasa pia, kwamba unawaambia nini viongozi wengine pia ambao wapo kama wewe katika ngazi yako, ambao wako ngazi za juu pia?
Kwanza tu nawaomba tu wakubali kwamba hii ni serikali ya awamu ya tano, na ni serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wakubali tu kwamba uwe Chadema, uwe CUF, uwe CCM, uwe ukubali tu kwamba ilani inayotekelezwa ni ya Chama cha Mapinduzi. Usiwe mvivu kuisoma. Maanake ilani ndio inaenda kuzaa sera, kwa sababu kila sera inapitishwa na bunge. Bunge wanaandaa mpango wa maendeleo wa miaka 5 na mpango, kwa hiyo wa mwaka mmoja na miaka 5. Kwa hiyo lazima kwanza ukubali kwamba Chama cha Mapinduzi kinaongoza serikali na wataalamu wote wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza hilo wakubali. Na wakishakubali hilo, ni rahisi sana kujipanga na wananchi wao katika kujiletea maendeleo. Kwa hiyo wakubali kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi kinaongoza serikali na serikali hii ni awamu ya 5, iko tofauti, mafungu ya fedha yanafika. Na kwa ujumla ni waombe tu sana waache harakati. Ukitaka harakati labda ugombee udiwani, uwe diwani au uwe mbunge, lakini serikali za mitaa ukifanya harakati tu umepotea. Utabaki kulalamika, utabaki kufanya nini, lakini tu mambo yote yako sawa sawa kama tu utafata sheria.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.